Mtazamaji wa Cawabe Media, karibu sana kwenye uchambuzi wa michezo, ikiwa ni Disemba 3, tunakutana hapa kujadili yale ambayo yamejiri kwenye masuala mazima ya michezo hasa hapa nchini kwetu Tanzania. Mimi ni KINDA, siko peke yangu, niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu Lama The Hand and Finest atakuja kutuchambulia hapa na kutudadavulia kwa undani zaidi ya vile ambavyo tunafahamu, na utapata nafasi ya kufahamu kile ambacho kimejiri kwenye anga mbalimbali za michezo. Lama, habari ni gani?
Bana, mi niko vyedi, niko poa, namshukuru Mungu kabisa.
Asubuhi yako ikoje?
Nashukuru Mungu. Najua sisi ambao tumeoa bwana, siku zote ukiamka asubuhi unakuwa uko vizuri kabisa. Labda baadaye uko vurugane kwenye masuala ya kazini. Yes.
Yeah, na sura yako inaonyesha kabisa ina nuru.
Yeah, hakika.
Kwa hiyo unaendana na vile ambavyo unaongea. Rama, natamani tuanzie hapa. Kumekuwa na maneno mengi sana mtaani na vitu vingi sana vinaongelewa mara baada ya Simba Sports Club kuachana na kocha na meneja wake mkuu Pantev.
Yes. Of course.
Kiuchambuzi zaidi, unahisi ni sababu gani hasa ambazo zimempelekea Pantev kuondolewa ikiwa ni mapema sana tangu ajili Simba Sports?
Yes, of course. Jana taarifa hizo zilizagaa na Simba wakathibitisha hivyo.
Yeah.
Binafsi taarifa ya Pantev nilianza kuipata mapema sana tangu naenda kumpokea jana mida alfajiri.
Alfajiri.
Yes, nilikuwa nafahamu kwamba kuna hichi kitu kitakwenda kutokea, lakini wasaa ulikuwa haukufika.
Yeah.
Lakini jana majira ya kuanzia saa 11 kuelekea saa 12 Simba wakathibitisha hivyo kupitia taarifa kwa umma ambao wameitoa.
Yeah.
Na naweza nikasema ni miongoni mwa taarifa kwa umma fupi kwa kutokea kunako klabu ya Simba ambayo ilikuwa na ujumbe mzito sana.
Ndio.
Kwa upande wa minajili ya swali lako, Dimitar Pantev kuondoka Simba kama ilikuwa ni wakati sahihi, amekaa muda mchache. Binafsi sitakwambia kwamba ulikuwa ni wakati sahihi au la, lakini naweza nikaelezea kwa nini Simba amemfukuza, then watazamaji na wewe utajua kwamba ulikuwa ni muda sahihi ama sio sahihi.
Au sio sahihi. Ama sio sahihi.
Yes. Dimitar Pantev kwa takwimu hakuwa mbaya, kwa maana ya kwamba alicheza michezo mitano, ameshinda mara mbili, lakini ametoa sare moja, amepoteza michezo miwili.
Ndio. Ndio. Yeah.
Ukiachilia mbali hivyo amefunga mabao 6, mabao ya kufungwa yalikuwa ni 4, amepata clean sheet 2, lakini saves 13, na chance ambazo ametengeneza yeye akiwa na timu yake ni chance 34.
Ndio.
Ukiangalia kitakwimu unaona ni kocha mzuri, lakini changamoto ambayo amekutana nayo ni aina ya timu ambayo amekwenda.
Ndio.
Yes, Simba Sports Club, Young Africans kwa Tanzania yetu ni miongoni mwa timu kubwa, tunasema hivyo.
Amekwenda ya. Zenye pressure kubwa sana.
Yeah, kwa hivyo hizi ni timu ambazo ni result oriented, kwamba wao wanachokitaka kwa kocha hata kama amekuja leo tukiwa na mchezo kesho tukapate matokeo.
Ndio. Yeah.
Na Dimitar Pantev ni wale aina ya makocha ambao tunawaita ni serial winner, kwa maana ya kwamba ni kocha ambaye anahitaji vifaa akupe matokeo, kwa maana apate wachezaji wazuri ambao wanamhakikishia matokeo ya moja kwa moja.
Yeah. Ndio. Ndio.
Ukitizama Dimitar Pantev alikuwa na skendo ya upangaji mbovu wa kikosi. Yes, ilhali wengi wakiona kwamba ana mtaji mkubwa wa wachezaji.
Kikosi ya sure. Yeah.
Lakini ukiachilia mbali hivyo, kama nilivyokuambia kwamba uhitaji wa haraka wa matokeo, nikwambia kwamba Simba ni timu ambayo ni result oriented, kwamba wao wanahitaji matokeo haijalishi yes kocha amekuja kwa muda gani.
Matokeo. Yeah. Ndio.
Yes, lakini kingine jinsi ambavyo anaanza mbinu zake anazozitumia katika game approach mbalimbali ambazo anazifanya.
Ndio.
Pantev kwenye mchezo dhidi ya JKT alianza na Dese Mukwala mbele.
Steven. Yes.
Yes, Steven Mukwala hakumpa matokeo mazuri, lakini ukiangalia pia ni kama JKT walifanikiwa kwa asilimia kubwa sana kupishana naye mpaka pale alivyokuja kuamua kuwaingiza wakina Morris Abraham, wakina Elie Mpanzu, wakaja kubadilisha mchezo.
Yes. Ndio.
Lakini pia ukiachilia mbali hivyo kwenye michezo hii ya kimataifa, mchezo dhidi ya Petro de Luanda, ukiangalia game approach ambayo alianza nayo hakuwa na namba 9 pase kama ambavyo wengi walihitaji.
Ndio.
Lakini ukiachilia mbali hivyo timu yake ilifanikiwa kutengeneza nafasi nyingi lakini hawakuzitumia.
Hakuzitumia.
Sasa issue ilikuwa imeanzia hapa kwamba Pantev anatengeneza nafasi nyingi lakini wachezaji wanamwangusha, kwamba tayari ni kocha ambaye amefanikiwa kimbinu, lakini binafsi unakuja kurejea tena, yes, vitendea kazi kwamba ndo vinamwangusha kama ambavyo wengi wanasema.
Ndio. Yeah. Vifaa, vitendea kazi. Yeah. Ndio.
Lakini sawa, umetengeneza nafasi hujazitumia, kwa nini unafungwa? Ni swali lingine pia la kujiuliza.
Kwa hiyo kupoteza pia ni Swali lingine.
Yes, kwa hiyo tunaangalia strength yake na weakness, kwamba ni mzuri kwenye kutengeneza nafasi, lakini sio mzuri sana kwenye kujilinda. Sijui umenielewa. Angalia ama rejea mchezo dhidi ya Stade Malien de Bamako kule nchini Mali uliochezwa juzi, wakapoteza kwa idadi ya goli 2. Dimitar Pantev alikuwa mzuri kwenye kutengeneza nafasi, lakini angalia eneo la katikati, alianza na Nabi Kamara, lakini alianza na bwana mdogo ambaye alifunga goli huyo Neo Maema, ndo alianza nao eneo la katikati. Ukiangalia wote hawa ni aina ya viungo ambao ni wanyumbulikaji ambao wanakuwa wazuri endapo timu ina mpira. Out of the ball team hawawezi kukupa chochote. Ndio maana ukiangalia wale jamaa walikuwa ni wepesi sana kupita katikati. Baadaye ndo anakuja kushtuka, anamtafuta Kamara, anaona umuhimu wake Yes, wa kuanza naye.
Uwanjani.
Na kweli alivyomuingiza Kamara, timu ikaweza ku retain position na wakawa wanafanya vyema. Kwa hivyo alikuwa ni kama ni mtu anabahatisha. Yani hakuwa na uhakika kwamba mchezaji huyu nikimpanga wakati huu inakuwa vizuri. Yes, kwa hivyo hiyo ni miongoni mwingine pia sababu iliyopelekea akaondoka, lakini sababu kubwa I can tell you ni matokeo mabovu ya klabu bingwa barani Afrika. Simba wakiangalia mpaka hivi sasa ramani imepotea. Wakiangalia timu ambazo wako nazo, Petro de Luanda, Esperance de Tunis ambaye anakuja kucheza naye kwa mzunguko anapokuja kuanza, Stade Malien jinsi ambavyo anacheza, anajikuta mpaka hivi sasa ana alama 0, kitu ambacho wana Simba hawajazoea. Na wao ukiangalia hatua yao kubwa ni kufika robo finali. Safari hii mafanikio yao ambao wamejiwekea malengo ni kufika hatua ya nusu finali ama ikiwezekana wacheze finali kabisa. Lakini wakiangalia Dimitar Pantev patapotea, mara acheze na huyu, mara muanzishe huyu. Maurice Abraham hana sababu ya kukaa nje brother. Mara kadhaa amekuwa anamwanzisha benchi. Matumizi ya Elie Mpanzu ukimwangalia alivyo goigoi, unaweza kusema ni kama hata wachezaji wenyewe kuna kitu hivi wanakipeleka kwenye uongozi. Kwa hivyo binafsi nadhani Dimitar Pantev Simba Sports Club ilibidi wapite naye muda sana. Tuliona hata Young Africans kipindi wana struggle tukadhani wachezaji ni wabovu. Kumbe bana ni uongozi. I mean ni kocha. Wamebadilisha makocha kadhaa kadhaa. Young Africans sasa hivi unaona inaanza kupeleka ramani yake inaonekana. Wengi wamebadilika, hawasemi tena Yanga mbovu, wanasema Yanga inakosa striker mzuri.
Rama, natamani kufahamu Simba ameachana na kocha. Tunaweza tukasema pengine sio pressure ambayo viongozi wamekuwa nayo ndo maana imewapelekea kumtimua kocha. Pengine labda walihitaji uvumilivu zaidi ili kuendelea kumpa muda na nafasi kuona labda pengine ataprove. Kwa hivyo natamani kufahamu yani sio pressure kwamba walitakiwa kumvumilia zaidi.
Ukitizama katika minajili hiyo nilikwambia kwamba Simba na Young Africans, nazitaja hizi kwa sababu ni ndizo timu kubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Hazihitaji zaidi kumsubiria mtu. Kwa maana ya kwamba hazihitaji tukupe muda. Unajua Simba iliumba sana ndani ya miaka 4. Ikamchukua Fadlu Davids. Fadlu akaja kuanza kuitengeneza timu taratibu. Akaja hata wachezaji ambao unaona sasa hivi yeye ndo alikuwa akitoa proposal kwamba namtaka fulani, namtaka fulani, mwisho wa siku akaondoka. Kwa hivyo Simba Sports ili ama sijui niweke lugha gani kwamba Simba Sports ili yani ingekuwa bora, yes, naweza nikasema hivyo, ingekuwa bora endapo isingeachana Fadlu Davids. Kwa sababu Fadlu ndiye ambaye alishatengeneza mirija yake, ndiye ambaye akaleta wachezaji wake wengine ambao anaona hawa wanaweza kuuplift hii timu kutoka katika hii stage ambao wana Simba hawaitaki mpaka kuelekea kwenye stage kubwa ya kwa maana ya future prosperity, kupata mafanikio chanya. Lakini Fadlu hawakuachana kwa kupenda. Unajua ni kama yule tusema unaachana na mpenzi aliyekuwa bado unampenda. Ndio Simba kilichotokea. Fadlu aliacha Simba, sio Simba alimwacha Fadlu kutokana na ofa ambayo alikuwa ameipata. Lakini Fadlu Davids alikuwa ni kocha sahihi ambaye kwa sasa hivi sasa angekuwa analeta matokeo mazuri. Tuna trace back Young Africans kipindi pia Simba ipo katika utawala wake ile ya miaka 4 kipindi kile. Young Africans wakamchukua Nasri Nabi. Nasri Nabi anakuja nusu msimu, Yanga hawakupata matokeo mazuri. Kwa maana kwamba pia hawakuchukua ubingwa. Young Africans anaenda Nigeria club bingwa dhidi ya Rivers United, anatolewa mapema tu nje ndani. Nakumbuka muda huo sio kama wachezaji wabovu. Anao akina Mayele, anao akina Yannick Bangala, anao akina Juma Abduli, akina Khalid, anao Yanga ile ambayo ndio yenyewe. Sio, lakini bado akapigwa nje. Kwa nini? Kwa sababu ndo alikuwa anakuja kutengeneza misingi yake. Young Africans wakampa muda Nasri Nabi, akatengeneza muda vizuri, msimu unaofuata Yanga bingwa.
Akaenda.
Yanga bingwa, Yanga finali kombe la shirikisho. Sijui umenielewa. Kwa hivyo hata Fadlu Davids endapo kama angeendelea kusalia Simba, nadhani ungekuwa kocha ambaye sasa hivi tunazungumza kwamba yes, this is Simba ambao watu wengi wanaifahamu. Lakini kwa Dimitar Pantev kuondoka, hata pressure ya mashabiki Pressure ya viongozi. Unajua katika uongozi kuna mpasuko. Kuna hawa wanataka aendelee kusalia, kuna hawa hawataki aondoke. Yaani kuna hiyo shida kwamba inasemekana pia kwamba ni taarifa ambazo sio rasmi, lakini inasemekana kwamba kuna baadhi ya viongozi hata katika mchezo dhidi ya Petro de Luanda walifurahi Simba kupoteza.
Kwamba timu imepoteza.
Yes, kwa sababu kuna namna ambavyo wao wanahitaji watu wao wawaweke pale. Kwa hivyo asikwambie mtu, hata hapa Cawabe Media ingekuwa tuna mpasuko kwenye uongozi, hata sisi wafanyakazi tungekuwa hatufanyi vizuri, kwa sababu yani hauwezi kufanya kazi kwa ufanisi kama program manager haelewani na sisi.
Yeah, sure.
Hatuwezi kufanya kazi kwa ufanisi kama bosi wetu anagombana baadhi ya sisi. Then unajua kuna ile tabia ya kulishana sumu. Ukuta mimi labda nimegombana na kiongozi wangu na kuja kulisha sumu naye, jamaa bwana yuko hivi na hivi, na unampa mwingine, mwisho wa siku energy inapungua.
Ndio.
Juzi tulikaa kikao na boss, kama unakumbuka, alizungumza hivyo pia. Mtafaruku ndani ya kazi unapelekea kupoteza energy.
Kupoteza na ufanisi pia.
Kwa hivyo hata yes, ufanisi wa kazi unapotea. Hata hawa naamini wachezaji wa Simba wanachagizwa pia na uongozi mbovu. Unajua pale katika klabu ya Simba ni tofauti na Yanga. Wachezaji wa Young Africans, unapomwona Celestine Kwa, baba yake ni engineer kwa Tanzania hii, kwamba akipata matatizo anampigia simu engineer.
Yeah.
Momo Doumbia, sijui akina Pacome Zouzoua, wengi wachezaji wa kigeni unaowaona mpaka wazao akina Clement Mzize, wakipata matatizo yote wanataka kuzungumza, mtu wa kwanza ni engineer. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndo kawatafuta, yeye ndo kanegotiate nao. Simba wanavyofanya, kila mchezaji pia ana kiongozi wake.
Kila mtu anatafuta mchezaji wake.
Elie Mpanzu. Yes, Elie Mpanzu ninavyokuambia, yule ni mchezaji wa Try Again ambaye hivi sasa sio kiongozi na anataka bado madaraka.
Yeah.
Unafikiri nini kitatokea? Kwa hivyo Pantev kuondoka, ukiachilia mbali matokeo mabovu labda ambayo Simba waridhishwi nayo, lakini hata uongozi pia umechagiza mwamba kutimka.
Hapo hapo Rama, tunaweza tukasema kwamba Pantev ni kama wamemfanya mbuzi wa kafara sasa. Kwamba yani kuna vitu vinaendelea nyuma ya pazia kwamba tunavisikia hata nyinyi wachambuzi na natumai mnavisikia na baadhi yake mnavijua.
Ndio.
Kuna vitu vinaendelea, lakini ili kupoza lile sasa sekeseke la huku mashabiki pamoja na wanachama ambalo wanaendelea nalo sasa hivi, wameamua kumfanya Pantev kama mbuzi wa kafara. Kuna hiyo nayo inaweza kawa ni moja wapo ya sababu.
Of course. Yeah, yani unajua kuna kitu kimoja kinaitwa crisis management kwenye taasisi yoyote.
Ndio.
Yani namna ambavyo unaweza ukacontrol hali ya uchafuzi kwenye taasisi yako. Yani tufanye mfano, labda Cawabe Media tumepublish taarifa ambayo labda unajua kuna labda tuseme juvenile reports, taarifa ya mtoto mdogo ile tukaitoa tukamwonyesha na sura yake. By the way, tutakuwa tumefanya makosa. Sasa ni kwa namna gani tunakwenda ku apologize, ni kwa namna gani tunakwenda kujiweka sawa kwenye jamii ili tuelewe tulichokifanya, ni kwa namna, kwa nini tulifanya vile, jinsi ambavyo ya kuaminisha watu ndio tunaita crisis management.
Ndio.
Simba kulitokea huo mtikisiko, viongozi wanarumbana, mashabiki wakisema kocha hatumuelewi, wengine wakisema sijui mwenyekiti anafanya vitu ambavyo ni tofauti na sisi, sijui umeelewa.
Ndio.
Kwa hivyo tufanye nini kwa wakati huu ambapo taasisi yetu haiko sawa? Ni kumtafuta mtu ambaye unaona tukifanya hivi mashabiki watatulia. Na kweli kapitia comment kwenye ile page pale ambapo taarifa kwa umma, yes, utaona mashabiki wengi wameweka safi sana, wamefurahi.
Ndio. Kwenye taarifa kwa umma. Yeah.
Hii imepelekea kwamba kupunguza yale makasiriko makubwa ya mkutano.
Yeah.
Sijui Mangungu kuazimia taa kuja hayupo.
Ndio.
Wameyasahau ghafla, wamerejea sasa. Yes, Pantev hayupo, uongozi umesema wanatafutia kocha imara, tutarejea.
Ndio.
Sijui umeelewa. Kwa hivyo ni kama tu wamemtoa kafara jamaa, lakini pia bado ukiachilia mbali kumtoa kafara, hata binafsi nadhani kwa timu kama Simba haihitaji kumsubiria kocha.
Ndio.
Kocha kama analeta matokeo mabovu, by the way you have to sack him.
Okay, kwa hivyo tunaweza tukasema kwamba kuna namna fulani hivi, licha ya kwamba kuna vitu vinaendelea nyuma yao, kuna namna kuna vitu wameviokoa baada ya kumuondoa Pantev, si ndio?
Of course.
Jicho lako kichambuzi zaidi na za ndani kabisa, ni jina gani hasa ambalo linasemwa semwa huko mitaani kwenu kwamba linaweza likadondoka pale Simba Sports Club kama coach?
Kwa upande wa kocha mpya, kwa sasa hivi unajua taarifa imetoka jana.
Yeah.
Nadhani sasa tunaweka gap kuanzia leo. Yes, leo mpaka jioni, kesho kutwa nadhani tutakuja kufahamu zaidi ni kocha gani, kwa sababu sasa hivi hata katika vyanzo ambavyo tunaviamini, vyanzo ambavyo tunavitumia mara kadhaa, bado sijaona taarifa kwamba ni kocha gani huenda akaenda kuongoza klabu ya Simba.
Bado hajatoa. Sawa Rama, wakati tunamaliza maliza tumalize na haya mawili ya mwisho kwa ufupi sana. Kwenye makaratasi na utambulisho, Selemani Matola alikuwa anasimama kama kocha mkuu, ambapo Pantev alikuwa anasimama kama meneja. Kama timu imeamua kumuondoa Pantev kama meneja, ambapo kwa sababu ya utendaji mbovu wa kazi na matokeo ambayo yanapatikana, kwa nini Selemani Matola kama kocha mkuu pia naye hakuondolewa?
Ndio.
Kwa maana yake wangesafisha benchi zima, sio wanachagua baadhi ya watu wa kuondoa.
Bana patamu hapo, umeuliza swali moja zuri sana ambalo nadhani pia baada ya taarifa kwa umma watu wengi walikuwa wakicomment wakijadili hicho kitu.
Ndio.
Watu wengi walikuwa wanauliza kwa nini Suleiman Matola bado yupo. Na hata mimi nimeandika kupitia page yangu ya Instagram pale Rama and Finance. Nimeandika hichi kitu, nimeuliza unadhani kwa nini Suleiman Matola mpaka hivi sasa bado yupo pale? Unajua kinachomweka Suleiman Matola Simba ni ulijendi wake. Amecheza pale Simba lakini pia yuko pale kwa muda mrefu, ndio maana hata ile Simba ya asali na maziwa Matola alikuwepo, wakina Uchebe kama unamkumbuka.
Yeah, sure.
Yes, yeye jamaa alikuwepo pale, wachezaji, I mean makocha wote ambao wameipa Simba mafanikio, jamaa alikuwepo. Kwa hivyo ukimwambia wakati huu Simba imefanya vibaya tumfukuze, unaweza pia akakuuliza mbona hukunifukuza kipindi kile tunafanya vizuri na bado kuna makocha waliondoka, mimi nikaendelea kubakia.
Alikuwa.
Sio, umeelewa? Lakini moja ya kitu ambacho kinaniwia vigumu sana ni kuelezea kwa nini Suleiman Matola haondoki Simba.
Yeah.
Makocha wanamkuta, lakini pia Simba kwa nini hawamwamini moja kwa moja wakampa timu? Kwa sababu unajua Matola ana vigezo vyote, yes, vya kusimama pale kama kocha mkuu.
Yuko qualified kabisa. Ndio.
Na hata mwanzo Matola alisimama kama kocha mkuu, lakini ni kwenye makaratasi.
Sio kwenye utendaji.
Yes, yani sio kwenye utendaji. Kwenye utendaji alikuwa anafanya kazi ni Pantev, ndo alikuwa anapanga kikosi na alikuwa anatoa maelekezo yote. Sijui umeelewa?
Ndio. Yeah.
Pantev labda ingetokea tu kukutana na dabi, ndio ungeona Matola angetumika kwa asilimia kubwa. Unajua hawa makocha mara nyingi kwenye michezo ya dabi
Wanapangiwa vitu vingi sana.
yes, wanapangiwa. Unaona hata Romain Folz alipomfunga Simba juzi, yeye sio yeye yule. Kile kikosi kilipangwa na uongozi wa Yanga, bwana wewe, huyu lazima awepo, huyu lazima, lakini wangemwachia mwenyewe, Yanga wangechukua chuma ile mechi.
Wamempangia.
Kwa hivyo kwa Suleiman Matola mimi nikombe, nipe muda.
Yeah.
Nadhani kesho au kesho kutwa tutakuja kumsimulia vizuri kwa nini Suleiman Matola pale Simba haondoki.
Yeah.
Lakini makocha wengi wanaokuja anakuwepo hapo then anaondoka. Lakini kingine naweza nikakwambia kwamba Suleiman Matola ndiye ambaye ameshikilia timu. Kwa namna gani sasa?
Sawa. Tutakuja sawa.
Usiniulize, nitapata kesi.
Sawa, mtazamaji wa Cawabe Media, tunakuacha na hili hapa ambapo Rama Hand and Finest atakuja kuelezea kwa undani zaidi hapo itapojiri kesho au kesho kutwa pengine, kwa nini Selemani Matola aondoke ndani ya Simba Sports Club ikiwa watu wengine wengi sana wanakuja na wanaondoka na wanamuacha. Rama, teki yako ni ipi hasa kuelekea mchezo wa leo kati ya Azam FC pamoja na Singida Black Stars ikiwa wote hawana matokeo mazuri kwenye kombe la shirikisho barani Afrika?
Ni moja ya mechi ngumu sana. Unajua moja ya timu ambazo zimechipukia ni Singida Black Star ambazo zimekuja kwa kasi sana.
Ndio.
Hizi ni timu ambazo zote zina wachezaji wazuri. Kwa hivyo kwenye result wise naweza nikasema kwamba unataka ni karata yangu niitupe kwa nani, si ndio?
Yes.
Binafsi mimi naweza nikasema hii ni mechi ambayo Azam FC anakwenda kuchukua alama 3.
Anaenda kuchukua zote alama tatu.
Yes, lakini ni kwa idadi ya magoli mangapi? Ninachokijua mimi Azam anashinda hii mechi.
Sawa, mtazamaji wa Cawabe Media, hii ilikuwa ni Cawabe Sports tukiangazia yale ambayo yamejiri katika anga la michezo nchini Tanzania. Mimi ni KINDA, sikuwa peke yangu, nilikuwa na Rama Hand and Finest. Usiache kutufuatilia, subscribe ya YouTube channel ili uwe wa kwanza kupata kile ambacho tunakusogezea. Till next time. Bye.